Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka. You are killers.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku tatu peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha.
Sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Pastor Ng'ang'a kuweza kumuita Oscar Sudi umbwa. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Pastor Ng'ang'a ameweza kumuita Oscar Sudi umbwa takataka kwa maneno ambayo aliweza kuyatoa kuhusu utekaji nyara au abduction, ambapo aliweza kusema akipewa hiyo kiti ya Interior, basi vijana ambao wanamuundia Rais Ruto ama wanaunda watu wakiwa kwa masanduku, basi haingemaliza siku tatu kabla haja deal nao. Basi aliweza kuongea, ukikumbuka hivi juzi kumekuwa na maandamano zaidi na zaidi kuhusu utekaji nyara. Haya ndio maneno aliweza kuyasema.
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka. You are killers. Sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. Mnachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea Natembeya kwake? Unaenda kwa Natembeya kwake. Si wachana watu wa kwake wapigane.
Ukikumbuka hivi juzi kumekuwa na maandamano kwa vijana ambao waliweza kutekwa nyara, though waliweza kuachiliwa. Basi ni maandamano ambayo yaliweza kuchukua takriban siku mbili, ambapo wengi walitaka wale vijana waachiliwe na kilio chao kikaweza kusikika, ambapo Rais Ruto alionekana kuweza kuongea kwenye mkutano mmoja ambapo alikuwa ameenda upande wa Homa Bay na kuweza kuambia Wakenya basi hao vijana wataweza kuachiliwa, atashughulikia vijana hao na waweze kuachiliwa, ambapo siku kadhaa basi vijana wale waliweza kuachiliwa. Kumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kusema haya.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places.
Peaceful. Aluta continua. Victory is certain. Victory is assured. Aluta continua. The struggle continues. We are peaceful. The struggle continues.
Kenya ni home. Kenya ni home. We shall overcome. Tuko katika mikono ya mabeberu. This is the colonial system. Hivi ndio mkoloni alitaka mkuwe mnafanya. Unadhulumu Mkenya mwenzako kwa sababu anatetea haki yake. What are you doing? Kuja naenda wapi? Kuja naenda wapi?
Lazima upande. Lazima upande.
People power!
We are peaceful.
People power! We are the people. Respect the constitution.
Aluta continua. The struggle continues to victory. Yes, Ruto, your days are numbered. We are coming for you. We are coming for you.
You are a coward.
You have nowhere
to hide. Ruto, you are a Ruto, you are a coward.
You have nowhere to hide. You will have nowhere to hide.
Ruto, you are a coward.
Come for you.
Ruto, you are a coward.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe una